Baada ya mkurupuko wa kipindupindu eneo la Muthurwa, wamiliki wa hoteli wamepewa ilani ya wiki moja kuwa na stakabadhi sahihi za kufanya biashara ndani ya soko hilo.
Sisi kama serikali tutasema tutahakikisha hoteli zote zinafungwa hapa, kwa sababu tunataka tukue na maafa hapa, na hiyo itaendelea for the last one week, ndio wote wakuwe na barua na tukiandamana na wakubwa wa department wa public health.
Kikosi hicho pia kimeteketeza eneo la biashara ya vyakula na hoteli huku kikiwataka watu wote kuchukua tahadhari za kiafya ili kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Tumekuwa tukifanya sensitization because kutoka siku ile the first case ilitokea hapa nchini, tumekuwa tukifanya hamasisho, tumekuwa tukifanya sensitization. Kwa hivyo nafikiri tumewasensitize ya kutosha, hakuna mtu hajui vile anaweza jikinga na ugonjwa wa cholera. That's why today tuko hapa sasa tukitake action kwa sababu already case imetokea.
Kwa wale wanabiashara wa vyakula, serikali itawatembelea ili kuangalia viwango vya usafi na mazingira ili kubaini iwapo watapewa idhini ya kuendelea na biashara zao au la.
Kuanzia saa hizi unasikia tulishinda hiyo kazi leo hapa. Ujumbe ni hiyo tu, tuenda tukielezea wengine, lakini tuwezi goja kama serikali tukiona chakula zingine ni mbaya. Ndio kuko zingine tuko tunaona ziko very bad, siwezi kukuwa na health na wanaraia. Hizo tuko tunatoa, tunazimoga. Tunazichukua zote, tunaziweka pahali, tunazichoma kwa sababu wengine wakaweza enda kukula. Na ofisi ya health ya Starehe Sub County, tutaomba muendelee na hii jukumu na mtujulishe sisi kama serikali tutasaidia na hiyo kazi yote.
Kufikia sasa mtu mmoja anaendelea na matibabu katika hospitali ya Mbagathi baada ya kupatikana na ugonjwa wa kipindupindu.
Nimefurahia vile serikali imeingilia hii maneno kwa haraka ndio kuzuia hii ugonjwa ienee, na ile mikakati yote wamefanya nimeona ndio inafaa. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.